Na kwa kuwa hii ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, naomba nijielekeze zaidi kwenye masuala ya kisheria na nitaelekeza hoja yangu kwenye hili swala la export levy, na kwa sababu limezua sintofahamu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchango wangu ninaomba nianze kwa kuzirejea sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zinahusika na swala la export levy, na nitajaribu kupita kwa haraka haraka ili tujue tulipo hapa tumetokea wapi katika sheria. Nizitaje haraka haraka. Nitaanza na sheria ya Cashew Nut Board of Tanzania Act ya 84, inafuatiwa na Cashew Nut Marketing Regulations za 96, inafuata maelekezo ya serikali ya mwaka 98, halafu turejee kidogo kesi iliyofunguliwa na mfuko wa korosho ya mwaka 99. Kuna maamuzi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa. Kisha tuende waraka wa Baraza la Mawaziri namba 42 wa mwaka 1900, sorry, 2005, Finance Act ya 2006, Cashew Nut Industry Act ya 2009, Crop Laws Miscellaneous Amendments Act ya 2009, MOU ya wadau wa korosho ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2010 na Trust Fund iliyotengenezwa baada ya MOU hiyo, halafu Finance Act ya 2010, na mwisho nigusie changamoto za kisheria. Niende kwa haraka kabisa nikianza na Cashew Nut Board of Tanzania Act of 1984. Ilikuwa na vifungu ukiangalia vya 61D, 71, 72 vilianzisha levy, na levy hii ilikuwa haibagui kati ya korosho zilizobanguliwa na ambazo hazijabanguliwa. Cashew Nut Marketing Regulations za 1996 ambazo zilitengenezwa kupitia GN namba 369 na zenyewe zilikuwa na provisions zinazogusa masuala ya export levy, na zenyewe pia hazikutofautisha kati ya korosho iliyobanguliwa na ambayo haijabanguliwa, na ilitoa chaji ya asilimia 3 ya mauzo. Lakini mwaka huo huo 1996, Mheshimiwa Mwenyekiti, wadau mbalimbali wa korosho ndio walianzisha mfuko wa kwanza wa korosho. Mwaka 1998, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutokea ubadhirifu katika mfuko huo wa korosho, serikali iliamua kuufuta mfuko huo, sorry, haikuufuta huo mfuko, lakini iliagiza kwamba ile bodi ya korosho isipeleke pesa kwenye mfuko huo. Kuanzia mwaka 96 bodi ya korosho ilikuwa ikikusanya yale makusanyo inapeleka kwenye mfuko huo, lakini mwaka 98 serikali ikatoa maelezo kwamba sasa bodi isipeleke tena fedha kwenye mfuko huo. Mfuko wa korosho haukuridhika na maelekezo hayo ya serikali na ukafungua kesi Mahakama Kuu. Ni kesi namba 204 ya mwaka 99. Sasa uamuzi wa Mahakama Kuu ulikuwa ni nini katika shauri hilo? Ningetamani kusoma uamuzi huo wa mahakama, muda hautoshi, lakini ni summarize tu mambo makubwa ambayo Mahakama Kuu ilisema ni matatu. Kwanza, makusanyo yote yale ya asilimia 3 ni fedha za umma na sio fedha za mfuko. Pili, Mahakama Kuu ikasema bodi ile ya korosho inakusanya fedha hizo kwa niaba ya serikali. Na tatu, serikali ndiyo yenye mamlaka ya kuamua matumizi ya fedha hizo. Haya yako katika hukumu ya Mahakama Kuu. Baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi huo, mfuko wa korosho haukuridhika, ulikata rufaa Mahakama ya Rufaa.
Na mahakama ya rufaa mwaka 2001 ilitoa hukumu yake na ikakubaliana na kusisitiza yote yaliyokuwa yameamriwa na Mahakama Kuu, na huo ukabaki ndio msimamo kuhusiana na hiyo export levy. Ni fedha ya umma, bodi inakusanya kwa niaba ya serikali, serikali ndio yenye mamlaka ya kupanga matumizi ya fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2005 Baraza la Mawaziri kupitia waraka namba 42 wa Juni mwaka huo ilitoa waraka ambao ulikuwa unafuta mifuko ya mazao yote na ilikataza wakulima kutozwa tozo zozote kwa ajili ya kuiendeleza mifuko hiyo. Lakini pia ikasema bodi mbalimbali za mazao zigharimiwe na serikali, ila kwamba ushirika uimarishwe. Lakini pia waraka huu kimsingi ulifuta ule mfuko wa kwanza wa korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tuende kwenye Finance Act ya 2006. Kifungu cha 4 cha Finance Act ya 2006 kiliongeza kifungu 10A katika ile sheria ya mwaka 84 niliyoitaja, na hii ikawa inaweka kitu sasa kinaitwa export levy, lakini kwa korosho isiyobanguliwa, na ikaweka thamani ya asilimia 10. Lakini sheria hiyo pia ilitaja mgawanyo katika hiyo asilimia 10 ambayo ingetozwa, basi 6.5 hiyo yake ingekwenda kwa halmashauri zinazolima korosho na 3.5 ingeenda kwa mfuko mkuu wa serikali, yani Consolidated Fund. Finance Act hii haiutaji mfuko wa korosho. Sasa twende, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mabadiliko ya sheria ya korosho 2009 kupitia hii Cashew Nut Industry Act ambayo ndio nimeona wabunge wengi wanapochangia wanaanzia 2009, 2010 na kuendelea, lakini bila kurudi kwenye historia ni wakati mwingine kunaweza kutupatia shida na kujikanganya. Hii Cashew Nut Industry Act ya 2009, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilifuta ile sheria ya 1984, lakini ikazibakiza zile kanuni zilizotengenezwa chini ya sheria hiyo, yani zile kanuni za mwaka 96. Basi, lakini kwa kifupi, sheria hii mpya ya 2009 haikuanzisha wala kutaja mfuko wa korosho, ingawa kifungu cha 36 cha sheria hiyo kiliruhusu wadau wa korosho kuwa na ushirika, wanaweza kutengeneza ushirika wa wadau. Lakini nieleze hapa kwa msimamo wa kisheria, ushirika wa wadau sio mfuko. Mwaka huo huo 2009, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikatungwa hii sheria niliyoitaja, Crop Laws Miscellaneous Amendments, ambayo ni Act number 20. Ilifuatana na ile nyingine ya Cashew Nut Industry ambayo ni Act number 18 ya 2009. Na sheria hii Miscellaneous Amendments ilifuta vifungu vyote vya sheria za mazao ambazo zilikuwa zinawalazimisha wakulima kutozwa tozo mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia bodi zao, na ikasema bodi hizo zigharimiwe na serikali, na ilikuwa inafuata kimsingi ule waraka wa Baraza la Mawaziri wa mwaka 2005. Lakini mwaka 2010 sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukatengenezwa Memorandum of Understanding ya wadau wa korosho, na katika hiyo Memorandum of Understanding wadau hawa ndipo walipokubaliana kuanzisha mfuko wa korosho. Na ukisoma ile MOU, ni muhimu kidogo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, inataja bayana vyanzo vya fedha itakayoingia kwenye mfuko huo.
Niseme na itoshe kusema kwa sababu ninazo documents zote hapa, hata hiyo MOU haikutaja export levy kama chanzo chake kimojawapo. Aya ya 6 ya Memorandum of Understanding ndio inaanzisha trust yenyewe, lakini pia niseme hapa sasa, mfuko ule umeanzishwa kama trust ukiwa na trustees, haujaanzishwa kwa sheria ya Bunge. Kutoka hapo tunakwenda Finance Act. Tarehe yake ni 15 mwezi wa 6 2010, ni mwezi mmoja hivi na kitu baada ya wadau wa korosho kuanzisha mfuko. Na hii ndiyo inadhani inafanyiwa rejea mara kwa mara kwa sababu kifungu cha 17 kilichoongezwa kinataja export levy ya asilimia 15 na kinataja mgawanyo huo wa hiyo export levy kwamba asilimia 65 itakwenda kwenye Cashew Nuts Industry Trust Fund na asilimia 35 itakwenda kwenye Consolidated Fund, mfuko mkuu wa serikali. Lakini pia sheria hiyo ilimtaka waziri atunge sheria, atunge kanuni kwa ajili ya kuiwezesha sheria ile kufanya kazi. To za kisheria, kwa sababu sheria hizi za korosho zimepita katika mchakato mwingi, na nadhani katika mchakato huo pia kuna kujichanganya kidogo. Cha kwanza nikiseme, msimamo wa mahakama unabaki pale pale na haujawa challenged, kwamba makusanyo yote ya export levy ni fedha za umma na serikali ndiyo yenye mamlaka ya kupanga matumizi ya fedha hizo. Jambo la pili, Cashew Nuts Industry Development Trust Fund haijaanzishwa kwa sheria ya Bunge. Kwa hiyo hata ilipotajwa katika Finance Act ya 2010, katika sheria tunasema ilikuwa ni anticipatory, lakini kwa kweli ile sheria haikupaswa kufanya reference kwenye mfuko ambao sheria yake haijaletwa bungeni. Lakini mwisho sasa ni consequences za haya yote ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haiwezi kulipa fedha kwenye mfuko ambao haujaanzishwa kwa sheria iliyotungwa na Bunge. Ninaomba hapa nifanye rejea ya sheria nyingine. Unajua shida ya sheria ni moja, sheria zinaathiriana. Unaweza kusoma sheria moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukafikiri umepata jibu na position, lakini ukasahau kusoma sheria nyingine na nyingine na nyingine ambayo inaiathiri hii. Sasa nafikiri sheria ya Public Finance Act ambayo inaongoza masuala yote ya fedha za umma ilisahaulika. Sasa hapa tunazungumzia mambo ya special funds, yaani kama hii fund ya korosho ni special fund, nini kilitakiwa kifanyike? Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kifungu cha 12 kifungu kidogo cha Public Finance Act ya 2001 kinasema, the minister by order published in the Gazette may by order published in the Gazette establish special funds which shall not form part of the consolidated fund. Huyu ni minister gani? Ni Minister of Finance. Kwa hiyo ni Minister of Finance ndiye alitakiwa kuanzisha ule mfuko ili ukubalike kisheria na pasiwe na mgongano na sheria nyingine. Mwenyekiti, naomba dakika 2 kwa sababu hii ndio sehemu muhimu kabisa.
Endelea kwa elimu unatoa. Mimi ndio nipanga muda. Kaa chini wewe.
Ukienda kifungu kidogo cha pili cha kifungu cha 12 kinasema Any order made under subsection 1 shall state the purposes for which the special fund is being established, but also shall identify the accounting officer responsible for its operations. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na tatizo kwa sababu hiki kifungu cha sorry, hii fund
Mheshimiwa Kanani. Mheshimiwa AG.
ya korosho, kifungu kidogo cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinasema waziri atakapotengeneza hiyo oda ya kuanzisha hiyo special fund ni lazima kuileta bungeni.
Mheshimiwa AG, endelea.
Sasa hilo halikuwa limefanyika, na kwa hiyo hiyo fund haiwezi kuwa inatambulika kisheria. Na mwisho kabisa, si mwisho pengine, waziri atatengeneza regulations kwa ajili ya kuelekeza uendeshaji wa ile fund. Regulations bado hazijatengenezwa, lakini la mwisho pengine ambalo ni kubwa zaidi kuliko yote kabisa, na nahitimisha hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, twende sheria hiyo hiyo ya Public Finance kifungu cha 13 kifungu kidogo cha pili inasema, for the avoidance of doubt, the investment of such funds, hizo special funds, shall not constitute a withdrawal from the consolidated fund in terms of section 16 of this act. Inamaanisha nini? Kwamba fedha zitakazoingia kwenye huu mfuko wa korosho hazipaswi kutoka kwenye consolidated fund. Lakini tunajua kwenye consolidated fund, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirudi kidogo, sheria kule zilielekeza kwamba hii export levy ikusanywe na TRA. TRA ndio wahusika na ukusanyaji wa kodi hii. TRA wakikusanya wanapeleka kwenye consolidated fund. Kwa hiyo fedha iliyotoka kwenye export levy imeingia kwenye consolidated fund. Kifungu hiki nilichosoma cha 13 kifungu kidogo cha pili kinasema hakuna fedha itatoka kwenye consolidated fund kwenda kwenye special funds. Tukifika hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali imefungwa mikono na ikifanya kinyume na hapo imevunja sheria.